Baada ya Emily kumfuata Sureia shuleni, alimpelekea baadhi ya vitu ambavyo alikuwa amewahi kumkabidhi. Na baada ya kumfikishia vitu hivyo, Emily alimwambia Sureia kwamba havihitaji tena na wala hataki tena mazoea na Sureia, na kumwambia akae mbali na wao kwa sababu Sureia amekuwa ni chanzo au sababu ya mama yake kukosa amani. Kwa hiyo alimuonya akamwambia hataki tena kumwona mama yake akiumia. Anachohitaji ni kwamba anataka mama yake arudi kuwa na amani kwa sababu alikuwa mgonjwa na amekwenda kupona, lakini Sureia anataka kumsababishia ugonjwa urudi kwa mara nyingine tena. Sureia alijisikia vibaya sana na ikafikia hatua ya yeye kuondoka shuleni pale ili aende akapunguze mawazo, lakini Faruk amekuwa ni mtu ambaye anamfariji sana mke wake kwa sababu kila ambapo alikuwa Sureia akipitia changamoto, Faruk alikuwa yuko pamoja na yeye. Na hii tunaona wakati Sureia ana huzuni sana, akiwa anaondoka arudi nyumbani, basi Faruk aliagiza maua na barua yenye ujumbe mzito na kusema kwamba hahitaji kabisa kukaa mbali na mke wake kwa sababu mke wake amekuwa ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yake, na hata akiwa anasafiri anatamani amweke hata ndani ya begi. Lakini Sureia baada ya kusoma ujumbe huo alijisikia vizuri sana na kujikuta anapata amani tena. Upande wa Begum umekuwa ni mgumu sana kwa sababu Begum amekuwa akiteseka kwa sababu alikuwa anampenda sana Faruk, na imefikia hatua anaanza kujilaumu kwa nini alimpenda Faruk na Faruk hampendi. Amesahau kwamba yeye ndo alikuwa chanzo cha hayo yote kutokea, kwa sababu bila yeye kuondoka basi mpaka leo Begum pamoja na Faruk wangekuwa wako pamoja. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu ya yeye kutengana na Faruk. Na tunaona sasa upande wa pili Faruk ana mpango wa kumuondoa kabisa duniani Adem, kwa sababu alikuwa amekaa na Akif na kumwagiza kwamba wakati Adem atakapokuja nyumbani kwa ajili ya chakula cha jioni, basi amwekee sumu kwenye kinywaji. Sababu alimwambia anatakiwa atafute sumu ya panya na amwekee kwenye kinywaji ambacho atakitumia ili apotee kabisa kwenye uso wa dunia. Lakini kwa upande mwingine tunaona Osman na yeye penzi lake linazidi kunoga na mtoto wa yule mwanasheria wa Adem. Yaani nikiwa namaanisha ni Garibei, ambaye Garibei huyo huyo ndio mtu ambaye anatoka na mama yao Faruk pamoja na kina Osman na wengine wote. Sasa kwa upande mwingine tunaona Ipek pamoja na Fikret nyumbani, na wao wameamua kuhama kwenye kile chumba ambacho walikuwa wanakaa, ambacho kilikuwa ni chumba cha Faruk pamoja na Sureia, na wameamua kurudi kwenye chumba chao. Kwa hiyo maisha yanaendelea kama yalivyokuwa mwanzo, na tamthilia yetu inaishia hapa. Basi nikukumbushe kusubscribe ambaye haujasubscribe, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.